Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun inna lilmuttaqina mafaza. Niwahusie ndugu zangu, pamoja na kumuhusia kila yule ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemjalia na kumwezesha siku tukufu kama ya leo kuweza kuhudhuria katika sehemu miongoni katika viwanja vya peponi. Ni jambo kubwa sana katika mambo makubwa sana, kwani tuna mengi ambayo ya kufanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutujalia tumetoka sehemu mbalimbali, tumefunga vile ambavyo vilikuwa sisi vinatugharimu, tumekuja kuonana, lakini pia tumekuja kusikiliza, lakini pia tumekuja kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kumpa ufunuo wa hali ya juu sana. Ndio nukta yangu ya leo, tutakaa katika somo hili ili mimi na wewe tuweze kupata faida itokanayo na Qur'ani, lakini pia itokanayo na mwenendo na utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia dunia ya leo inasemaje kuhusiana na kiumbe huyu? Ni lazima tutazame kwa mfumo wa Qur'ani, lakini na dunia tunayokwenda nayo pia inasemaje? Kama Qur'ani ilishamaliza mazungumzo, dunia ya leo inasemaje? Ndugu yangu mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala alipokupangia utaratibu na kukuwekea mfumo kabla wewe hujazaliwa, lakini pia alipokuletea mifumo mbalimbali na kukuletea matukio mbalimbali, lakini alikuletea viumbe mbalimbali ambao lengo na makusudio waje kukuletea mafanikio na faida kubwa sana katika maisha yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema katika kitabu ambacho ndani yake kina weledi bila shaka, hakuna mashaka ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, isipokuwa mashaka yako kwangu mimi na wewe, lakini Qur'ani haina mashaka. Qur'ani imenyoka na Qur'ani imegawika kwa kiasi kikubwa sana, lakini hata hao ambao leo wanatazama ni lazima watazame kupitia Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Alafu kesho na kesho kutwa unakuja kuambiwa kimezinduliwa. La hasha wa kalla. Qur'ani tayari ilishazindua, Qur'ani tayari ilishasema, isipokuwa shida yangu mimi na wewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tumekuwa wazito sana katika kuitazama Qur'ani yetu, tumekuwa hatuishi kama Qur'ani inavyotuhitajia, na ndiyo maana Mtume Muhammad aliweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, lakini masahaba waliweza kufanikiwa kwa namna kubwa sana, kwa sababu waliitazama Qur'ani katika macho makubwa sana. Hawakuitazama Qur'ani katika macho ya nazi, waliitazama Qur'ani kwa macho makubwa kabisa. Ndio maana wakaijua Qur'ani ina nini na ina faida iliyokuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia ndani ya kitabu kilichokamilika katika surati An-Nahl, sura ya 16, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akianza kuanzia 68 mpaka 69, tutakaa hapo mimi na nyie leo hii kuweza kutambua yapi mafunzo yaliyokuwa, lakini kwa nini Mwenyezi Mungu amempa ufunuo mdudu huyu? Kwa nini Mwenyezi Mungu kiumbe hai huyu amempa ufunuo? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi minal jibali buyuta wa minash shajari wa mimma ya'rishun. Allah subhanahu wa ta'ala Anaanza 68 surati An-Nahl akitueleza kuhusiana na habari ambayo anaambiwa Mtume Muhammad. Lakini kuambiwa mtume ndio tunaambiwa mimi na wewe ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa auha rabbuka ila an-nahli. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anatumia kilma auha. Mwenyezi Mungu analeta uha, analeta ilhamu, analeta zawadi, lakini pia analeta muongozo. Muongozo wa nani? Ila nahali, kumletea nyuki, kumletea bees kwa maana ya nyuki. Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini anamleta nyuki? Huyu ndiyo kiumbe hai ambaye na ndiyo mdudu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuleta wahai, kuleta ilhamu, akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na ikumbukwe huyu ambaye anaitwa Muhammad, ikiwa analetewa tamko hili na Mola wake subhanahu wa ta'ala alimwambia wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad sallallahu alayhi wasallama anachokitamka ni wahai. Mola subhanahu wa ta'ala anamletea wahai akimuonyesha kuna mazingatio na kuna funzo kubwa sana kupitia kwa nahali, kupitia kwa nyuki. Na ndiyo maana Qur'ani kuliona hilo imeileta sura special kabisa, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake kupangilia akasema, nawaletea ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuhusiana na habari ya nyuki. Ndio yule nyuki ambaye inawezekana ukamtazama kwa macho ya kawaida, lakini usimtazame kwa macho hayo, kwani wako watu leo hii wanamtazama kwa macho makubwa sana, macho ambayo ndugu yangu yanaleta ushahidi, yanaleta uthibitisho leo hii, ikiwa Qur'ani tayari ilishamaliza. Wa auha rabbuka ila nahali anittakhidhi min aljibali buyuta. Nukta ya kwanza akieleza bwana mkubwa, miongoni katika nukta ambazo aliitazama uzuri Qur'ani, lakini pia akatoa toa maneno, si mwingine. Tazama uzuri katika tafsiri ya bwana mkubwa al-Imamu Ibn Kathir akieleza kidogo kuhusiana na aya hii, lakini achilia mbali bwana mkubwa huyu, mtazame yule ambaye katika tafsiri zile tano za mangwengwe za wanaume wa kweli kweli wenye kuyafasiri na kuyaeleza uzuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni doktori lakini pia ni mtaalamu wa sayansi ya Qur'ani, akichambua uzuri maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta ya kwanza, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala analeta wahai. Kwa nini upatikaniwe wahai? Ndo swali la kujiuliza. Yoyote mwenye kupewa wahai, kuna jambo maalumu, kuna kazi maalumu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha ndani ya kiumbe huyo, na ndiyo Mwenyezi Mungu anaficha kitu hicho kwa nyuki huyu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaambiwa anitakhidhi minal jibali buyuta. Nukta ya kwanza, hao nyuki wanapewa sharti na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, ndani ya kuishi wataishi katika majabali, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, pointi ya kwanza ambayo anawaambia hao nyuki kwamba tayari nimewapa wahai, tayari nimewapa ilhamu, mtaishi wapi? Anitakhidhi minal jibali buyuta, kwamba nyie miongoni mwenu wataishi katika majabali. Kuna nyuki ambao wanapatikaniwa katika majabali, nyuki ambao ni wakali sana, na kwa mujibu wa Qur'ani ilivyowabainisha na kuwaonyesha na kutaja wapi ambapo wanaishi, imetaja wapi ambapo wanaishi nyuki hawa. Kwa nini imetaja hivyo? Qur'ani ina barnamiji ya utaratibu, ina grama ya mazungumzo. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwa nini amesema anitakhidhi minal jibali buyuta? Alijua kwamba hawa nyuki inatakiwa wawe na sehemu special za kuishi. Sehemu ya kwanza, sharti la kwanza la kuishi, wataishi katika majabali. Lakini nukta ya pili, wa minashajar, lakini pia wataishi katika miti. Nyuki hawa wataishi katika majabali, lakini pia nyuki hawa hawa wataishi katika miti. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ndio anaonyesha ufundi wake na anaonyesha utukufu wake kuhusiana na kiumbe huyu. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia na kumaliza, wa mimma ya'rishun, Na kuna nukta ambayo wanapatikaniwa nyuki ambao tunaishi nao mimi na wewe katika majumba yetu, lakini pia hata wakati mwingine nyuki hao hao kuna sehemu sisi tunawatega, kuna sehemu sisi tunawaandalia ili waweze kuishi. Ukienda bara huko na maeneo mengine, wana maeneo special ambayo uwatega nyuki na uwaweka katika miti. Nukta hii inatoka ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, inatoka katika mwenendo na utaratibu ambao Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea wewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukizitambua hatua hizi tatu, ndiyo utatambua kuhusiana na dunia ya leo inasema nini. Dunia ya leo ikiuzungumzia uzuri sana kuhusiana na mnyama huyu aliyoitwa nyuki, wale wanasayansi ambao walimtazama uzuri sana na kusema maneno yafuatayo. Yuko bingwa mmoja mtaalamu ambaye amechukua fani hii, lakini ndani ya kuichukua fani hii Qur'ani ndiyo imemthibitisha na ndiyo imempa miujiza ya hali ya juu sana. Ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, Qur'ani yako leo hii ndiyo msingi wa maisha ya watu, ndiyo mwenendo na utaratibu wa namna gani watu waweze kuishi, lakini leo hii ndio inakusababisha wewe ukae katika mfumo wa kupendeza na mfumo wa utulivu. Alipotazama mtaalamu huyu na akasema kupitia maneno yake, ikiwa mimi ninayanukuu, bwana mkubwa huyu alisema, laiti kama nyuki wataondoka, nyuki wakawa hawapo katika ulimwengu wa dunia, basi mwanadamu yoyote atakuwa na umri wa kuishi katika ulimwengu ni miaka 4 tu. Ikiwa nyuki hawatokuwepo katika ulimwengu wa dunia, katika ardhi, mwanadamu yoyote, niwe mimi awe nani, tutakuwa na miaka 4 ya kuishi tu. Baada ya hapo tutakuwa sote tumeondoka. Kwa nini alisema nukta hii? Lazima uweke hoja. Moja ya nukta aliyoiweka, aliyatazama maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye akatoa referensi yake, akasema miongoni katika utaalamu na katika ufundi, nyuki vile unavyomtazama, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ilhamu, nyuki ndiyo ambaye anatengeneza oksijeni kubwa sana yetu mimi na wewe. Moja ya reference yake, nyuki ndiyo ambaye anatengeneza oksijeni ya hali ya juu sana inayotufanya mimi na wewe tuweze kusurvive. Kama ingelikuwa nyuki hakuna, maana yake mimi na wewe tungekuwa hatupo tena. Na ndiyo maana akasema baada ya miaka 4 kutakuwa hakuna kitu. Wataalamu wa misitu siku zote husema miongoni katika tahadhari kubwa sana ni watu kuto kuchoma misitu. Kwa nini wanasema watu wasichome misitu? Kwa sababu wanatambua na kujua nyuki watakapokufa dunia itakuwa tayari imekaa katika hali mbaya. Ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hii ndiyo Qur'ani yako, sio maneno mengine. Hii ndiyo Qur'ani ambayo alikuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Isiwe Qur'ani tukaisomea kama magazeti ya uwazi au risasi. Hii ni Qur'ani, isome kwa ibra, isome ukiwa na tafakari ya hali ya juu sana, ndiyo utazinduka. Lakini ukiisoma katika mfumo wa kawaida, Qur'ani itakuacha na we utaendelea kuwa na tabu na dhiki, kama vile ambavyo leo hii tunavyosema na kulalama, tabu imekuwa kubwa. Una Qur'ani unasema tabu imekuwa kubwa, bado hujaijua Qur'ani. Itazame Qur'ani katika macho matatu, usiitazame Qur'ani katika mfumo wa macho ya nazi. Utaitambua Qur'ani na Qur'ani itakusababishia kutoka katika hatua moja kukupeleka katika hatua ambayo wataalamu walikaa uzuri na wakasema Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, na Qur'ani ilikuwa mwongozo na watu waliishi kwa salama na amani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoeleza kuhusiana na nukta hii, lakini pia baada ya kuitazama aya hii, ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio anatueleza hili, anatukumbusha hili, akituambia kuhusiana na huyu nyuki amempa uhai. Kumbe sababu yenyewe ni hii, nyuki ndio anatutengenezea sisi oksijeni ya kuweza kuishi. Kama hivyo ndivyo, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hebu nikukumbushe, ikiwa Mola wako Tabaraka wa Taala anakuambia waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha, Mwenyezi Mungu amejalia usiku kuwa ni libas, kuwa ni vazi. Na ndiyo nikukumbushe ndugu yangu hapa katika nikupe mfano ili uweze kuwa pamoja na mimi. Yoyote inawezekana. Kuna wakati uliuguza we mgonjwa, mgonjwa yoyote mchana anakuwa hana tabu wala hana dhiki. Mgonjwa anapata tabu wakati wa usiku. Kwa nini anapata tabu? Waja'alna al-laila libasa waja'alna an-nahara ma'asha. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usiku ni sehemu ya watu kupumzika, na tunapopumzika ndiyo kazi ya viumbe hai, mfano wake nyuki akianza kufanya kazi, akianza kutengeneza utaratibu wa wewe kuweza kuishi. Na mchana sisi tunaendelea kufanya mambo yetu, na ndiyo kila mmoja sisi anatoa oxygen, lakini usiku inapatikaniwa carbon dioxide, kwa sababu nyuki sasa ndio wanafanya kazi yao, kazi ya kukutengenezea wewe dunia iliyokuwa salama na amani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-aliyyil azim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram, wassalatu wassalamu ala an-nabiyil mukhtar sayyidina Muhammad Abul Qasim, salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zanguni wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na kumcha yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba wewe akakuweka katika mfumo wenye kupendeza sana, akakuweka katika utaratibu ambao kila mmoja akikutazama anasema alhamdulillah, na hata wewe mwenyewe huwa wakati mwingine unasema alhamdulillah vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuumba. Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ametuonyesha kuhusiana na kiumbe hai ambaye aliyeitwa nyuki, lakini pia akathibitisha na kuonyesha kwamba kiumbe huyu kwa nini Mwenyezi Mungu amempa ilhamu. Lakini wataalamu wa dunia ya leo nao pia wamethibitisha kuhusiana na kiumbe huyu, kuhusiana na maajabu yake yaliyokuwa makubwa sana, lakini yakitazamika ndani ya Al-Qur'ani Al-Karim, ambayo Mwenyezi Mungu aliyafunga na aliyamaliza kabla ya wewe hujakuwepo katika ulimwengu wa dunia, na hata huyo mtaalamu hajapatikaniwa katika ulimwengu wa dunia, lakini Mwenyezi Mungu tayari alishakuwa amemaliza. Allah tabaraka wa taala anakuja kueleza nukta ya pili 69 katika surati An-Nahl. Allah anakuja kutuletea jambo sasa ndio lenyewe na ndio hasa jambo lenyewe na ndiyo jambo hasa kabisa kwa ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Thumma kuli min kulli thamarati, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuleta kilima kingine. Thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Allah tabaraka wa taala anasema thumma kuli, maneno yalivyokuwa matamu na Mwenyezi Mungu alivyoyaweka katika mfumo wenye kupendeza. Tazama maneno haya, usitazame kama maneno ya udaku. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anapobadilisha maneno hukuonyesha anatoka katika kipengele hichi anakwenda katika kipengele kingine, na ndiyo maana ikaja neno thumma. Wataalamu wa lugha wanajua nini maana ya thumma. Ikija imepita muda, sasa kinakuja kipengele kingine. Na hii ndiyo Qur'ani, huwa ina mfumo wa kubadilika, kukuletea vituo. Kila jambo itahitajika uwe na kituo, na ndiyo Qur'ani inakuonyesha na kuthibitisha kwamba ina kituo. Thumma kuli min kulli thamarat. Sikiliza Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anamwambia thumma kuli, kisha kula. Anaamrishwa nyuki ale. Ale wapi? Min kulli thamarat, katika kila tunda lolote. Min kulli thamarat, katika kila tunda lolote. Huyu ndio Allah tabaraka wa taala anamuamrisha nyuki baada ya kumpa ilhamu na kumpa mwongozo. Sasa anamwambia nyuki, wewe thumma kuli min kulli thamarat, Kula katika kila tunda. Leo hii sote tumekuwa mashahidi, sote tunashuhudia kuwa nyuki huwa wanakula katika matunda na wanakula katika matunda tofauti tofauti. Mola Subhanahu wa Ta'ala amemueleza nyuki kuhusiana na hili, amemfafanulia nyuki wapi utakula, vipi utaishi. Kuna wakati mwingine mimi na wewe tunapata shida ya kuumia, wakati Mwenyezi Mungu tayari ashakuwekea utaratibu na mfumo wa kuishi. Ikiwa mnyama huyu Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mdudu huyu, kiumbe hai huyu, Mwenyezi Mungu amemwekea utaratibu, kwa nini wewe Mwenyezi Mungu hajakuwekea utaratibu? Wewe ufati utaratibu, ndiyo maana unapata tabu na unapata dhiki, kwa sababu ufati utaratibu. Yoyote mwenye kufata utaratibu atafanikiwa. Wakasema vigezo na masharti kuzingatia. Ikiwa kama una vigezo lakini hujafata masharti, utakuwa kubitu kama kubita alladhina min qablikum. Msikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia nyuki, thumma kuli min kulli thamarat, kwamba ewe nyuki wewe kula katika kila tunda, ndiyo chakula chako. Na wataalamu wanasayansi wanasema nyuki huyu anapokula katika kila tunda ndio anatengeneza utafushaji, ndio anatengeneza mfumo wa mwili wake kuweza kutengeneza vizuri, ili aje kutengeneza vitu miongoni mfano wao kama asali, lakini pia hata nta, lakini pia hata sumu yake nyuki, lakini pia hata maziwa ya nyuki. Baada ya kula matunda, nyuki huyu sasa ndio atatengeneza vitu hivi. Thumma kuli min kulli thamarat fasluki subula rabbika dhulala, subula rabbik dhulula. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya kumwambia hilo, kisha akamwambia fasluki. Nukta nyingine ya pili kwamba ewe nyuki wewe, kuna sehemu utapita wewe. Mwenyezi Mungu anamwambia fasluki, alisema thumma kuli min kulli thamarat, lakini anasema fasluki. Ameleta fau kwa maana ya nini? Kwa maana faul aqiba. Ewe nyuki ewe, umewekewa utaratibu wako wa mwisho wa kupita, ndiyo fasluki ila rabbik dhulula, kwamba ewe nyuki umewekewa utaratibu wa kupita, umewekewa mwenendo na mfumo wa kuishi. Ukipita katika mfumo huo utakuwa dhulula, utakuwa mwepesi, utakuwa dhalili, utakuwa hauna mashaka na hauna tija juu yako. Kinyume na hivyo, nyuki kama watabadilika na kupita katika mfumo usiokuwa ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapangia, tabu na dhiki itakuwa kubwa. Na ndiyo maana hata sisi hapo tunachukua funzo. Ikiwa sisi ndiyo sababu ya nyuki kuweza kufa tukichoma misitu, maana yake nyuki hawa wakifa, sisi ndiyo tutapata madhara na madhara yenyewe yatakuwa makubwa. Lakini nukta ya pili, nyuki hawa hawa nao pia wakikingiuka na kufanya kile ambacho kilichokuwa kibaya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake atawapa tabu na atawapa dhiki kubwa sana. Lakini tazama nukta ya pili ambayo leo hii unataka ufungue vizuri. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, fasluki subula rabbik, dhamiri ukiitazama uzuri imerudi kwa muannath, kwa maana ya mwanamke, na ndiyo nukta kubwa. Anayetengeneza asali ni nyuki wa kike. Nyuki wa kiume kazi yake yeye ni kuweka mbegu, baada yapo na kupambana kugadi huku na huku, lakini muandaaji na mtengenezaji wa asali, tumbo ambalo linalotengeneza vitu mfano wake asali, lakini pia vitu mfano wake nta, vitu mfano wake maziwa ya asali, linatengenezwa katika tumbo la malikia. Tumbo la malikia ndilo ambalo linatengeneza nukta kubwa sana, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tazama, anakuja kuileta nukta hiyo. Anakuja kuileta vipi? Yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu fihi shifahun linnas. Mwenyezi Mungu sasa, tazama ufundi wake anaokuletea. Yakhruju min butuniha, yatoka, vinatoka vinywaji katika matumbo, katika tumbo, ndani ya tumbo vinatoka vinywaji, tena vinywaji vyenyewe sharabu mukhtalifun alwanu, vinatofautiana mpangilio, vinatofautiana rangi, vinatofautiana mfumo. Hivyo vinywaji vyenyewe vinatofautiana mfumo. Na ndiyo mtazame yule mtaalamu ambaye ni mwanasayansi ambaye aliyosema na kuweka nukta kubwa sana katika hili, akasema ndani ya tumbo la nyuki Ikiwa utalitazama uzuri na kuliona katika mfumo uliokuwa mzuri sana wenye kupendeza, lakini hakutazama yeye, ameitazama Qur'ani. Mimi na wewe tumebaki kwamba nyuki anatengeneza asali tu. La hasha wakalla, hata sumu ya nyuki nayo pia ni tiba kwako wewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fihi shifaun linnas, ni ponyo kwa watu, lakini pia kuna maziwa ya nyuki. Na ndiyo huyu ameeleza katika mfumo uliokuwa mkubwa sana, akaeleza vinywaji au vitu vinavyopatikaniwa katika tumbo la nyuki viko namna sita. Ukivitazama uzuri namna sita hivyo ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amesema yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, vyenye tofauti tofauti. Ndiyo hivi, ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, ewe mfuasi wa Qur'ani, ewe itazame Qur'ani yako wewe, usilale ukasinzia, usilale ukalala. Qur'ani ndiyo mwongozo wako. Itazame Qur'ani inavyoelezwa, itazame Qur'ani inavyokufafanulia, alafu jiulize mwenyewe katika akili yako, mimi ninaishi kama Qur'ani inavyotaka au ninaishi ninavyojiendea endea? Ikiwa nyuki amepangiwa utaratibu na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe kwa nini umepangiwa utaratibu alafu ufati utaratibu? Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiwa anaonyesha nukta hii, na ndiyo ninakueleza leo nukta ya ushahidi ambao reference haina mashaka. Dunia ya leo amekufa mtawala miongoni katika mtawala mkubwa sana akiitwa Malikia. Malikia huyu unayemsikia, Malikia huyu unayemsikia ana sehemu special, ana sehemu maalumu, anafuga nyuki, ana sehemu maalumu anafuga nyuki. Na alipokufa, moja ya nukta ya kuambiwa wale nyuki kwamba bosi wenu wamekufa, nyuki wale walipewa ishara. Kuna mtu special kazi yake hupiga ishara miongoni katika ishara ya sauti, na nyuki wakajua kwamba malikia leo amekufa. Achilia mbali malikia amekufa, lakini wakawekwa kutoa salamu za mwisho na wakafungwa kitambaa cheusi kuonyesha kwamba yule ambaye aliyekuwa anawamiliki leo hii umiliki wake umetoka, umiliki umeingia kwa mtu mwingine. Ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wewe una Qur'ani, una mtume, bado hujalitambua hili. Wale ambao wasiokuwa nayo wanatazama hilo, wanalitazama kwa macho matatu, na ndio sio kitu kingine. Miongoni katika nukta kubwa sana ni haya maziwa ya nyuki. Ndiyo sababu maziwa ya nyuki humtengeneza malikia, na wale wafuasi wale nyuki wadogo ndio wanamuandalia vizuri, kwani haya maziwa ya nyuki huwa ndiyo sababu ya kumsaidia malikia kukua vizuri na kukaa katika mfumo wenye kupendeza. Wanasayansi wakatazama na kusema nukta hiyo hiyo ndani ya maziwa ya nyuki huleta tija ya kujalia mwili wako wewe. Kama una umri wa kuishi miaka 100, ukipata maziwa ya nyuki yanakwenda kupunguza punguza na kuua ule uchafu na sumu katika mwili. Sote tuna sumu sasa hivi katika mwili, miili yetu michafu, miili yetu ina tabu, kila siku tunalalamika miguu, tunalalamika viuno, tunalalamika nini. Tazama yule 96 amefika, lakini hata wapo wazee wengine ndani ya nchi yetu hapa nao pia wamefikia umri zaidi ya huo. Tazama nini walipokuwa wanaishi, tazama maisha yao. Waliitazama Qur'ani katika macho yaliyokuwa makubwa sana, na Qur'ani ikawa ndiyo shifaa, Qur'ani ikawa ndiyo ponyo, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala amesema fihi shifaa'un linnas, ni ponyo kwa watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama katika ile sahihi al-Bukhari, lakini pia katika sahihi Muslim, akieleza bwana mkubwa miongoni katika mabwana wakubwa Saidi ibn al-Khud Said, huyu bwana Saidi akieleza kuhusiana na kisa ambacho kinamuhusiana na ndugu ambaye alikuwa na shida la tumbo, tumbo lilimshika. Huyu bwana alipokwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwenda kushtaki, akamwambia ya Rasulullah, ndugu yangu tumbo linamsumbua. Mtume akamwambia kampe asali. Alipokwenda kumpa asali yule bwana tumbo alikukaa sawa sawa. Mtume akamwambia tena kampe asali, kampe tena asali. Ika yule bwana tumbo lake alijakaa katika mfumo wenye kupendeza, bado linamsumbua. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema sadaqallah wakadhaba akhika wakadhaba batni akhika, Mtume Muhammad maneno yake akiyasema, Qur'ani imethibitisha na imesema ukweli, isipokuwa tumbo la ndugu yako lina taabu, limeongopa. Inawezekana miongoni mwetu akitumia asali anapata tabu na anapata shida. Kwani hii ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala, ukitazama uzuri, amesema fihi shifaun linnas. Shifa kwa maana ya ponyo, hakuweka alifu na lamu ya kuonyesha utundu na utaalamu wa kusema vizuri, kwa sababu maneno yanapangwa katika mfumo wenye kupendeza. Laiti kama ingekuwa inaponya katika magonjwa yote ingekuwa shida, kwani kila kitu kinasimama katika nafasi yake. Ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Mola wako anamaliza kwa kusema inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Hakika ya alama hii ambayo tumeitambua, hakika ya mnyama huyu, hakika ya kiumbe hai huyu, hakika ya mdudu huyu nyuki, ni watu wanahitajika kufikiri kwa namna kubwa sana, kuona katika muono wa hali ya juu sana, sio muono mdogodogo. Ukitazama katika muono mkubwa, wallahi utafanikiwa. Wenzetu wao mnaowasikia wenye dunia yao wanatazama kwa macho haya, wanatazama kwa macho ya kufikiri, na ndiyo maana kila siku miongoni katika siku wanafanikiwa. Anaweza kuja mtu akitokea huko mzungu, ukimtazama ni mtu mzima umri wake, lakini bado fitness yake iko vizuri. Mimi na wewe huku mwaya Mungu yangu tia mchuzi pakavu, tabu na tabu na dhiki kila siku, wakati ilibidi sisi ndio tuwe madhubuti, tuwe ni watu waliokuwa kamilifu kama watu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zake na utukufu wake, na ninamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Najua wengi miongoni mwetu leo hii tunanyeshewa na mvua. Mwenyezi Mungu ajalie mvua hii iwe ni mvua yenye baraka. Mwenyezi Mungu ajalie mvua hii iwe ni mvua yenye baraka, na wala Mwenyezi Mungu asijalie mvua hii ikawa ni mvua yenye maangamivu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali zetu unaziona, tuna dhiki, tuna tabu sisi waja wako. Mwenyezi Mungu tukunjulie katika fadhila zako. Mwenyezi Mungu tupe riziki iliyokuwa nzuri kama inavyoteremka mvua hii, nasi Mwenyezi Mungu jalia riziki yetu iteremke kwa kiasi hichi kwa baraka zako na utukufu wako. E Mwenyezi Mungu ni mkwasi na e Mwenyezi Mungu unaweza. Ya Rabbi, jalia kila mmoja mwenye kheri, Mwenyezi Mungu mjalie kheri, na kila mwenye maradhi Mwenyezi Mungu mponye maradhi yake kwa baraka zako na utukufu wako Mola wetu uliokuwa mtukufu. Na sisi waja wako tuna mengi tuliyoyakosea, Mwenyezi Mungu tusamee sisi waja wako. Tuna mengi tuliyokukosea, Mwenyezi Mungu tusamee sisi waja wako. Tuna mengi tuliyokukosea Mola wetu, tusamee sisi waja wako. Hatuna ukamilifu, ukamilifu unatokana na utukufu wako. Ya Rabbi jalia kila la kheri. Ya Rabbi jalia nchi yetu iwe salama na amani. Ya Rabbi jalia nchi yetu iwe salama na amani kwa baraka zako na utukufu wako. Ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad, nukta yetu ya leo tulikuwa tukimueleza mdudu ambaye au kiumbe hai ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa ufunuo, Mwenyezi Mungu amempa muongozo, si mwingine isipokuwa huyu ni nyuki. Unaishije katika maisha yako ikiwa nyuki amepewa ufunuo? Wewe ambaye leo hii Mwenyezi Mungu amejalia unasoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu amejalia unaisikia Qur'ani, kwa nini na wewe pia usiifate Qur'ani ili hivyo vyuma na tabu ziondoke? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala
Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'ir rashidin amir al-mu'minin sayyidina Abu Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib.
radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu.
اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات.
اللهم يا ربنا يا مولانا سهل لنا كل مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك وجودك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر وأقم الصلاة.